Taasisi isiyo ya kiserikali HJFMRI nchini kupitia mradi wa Walter Reed Program Tanzania imejipambanua zaidi kuokoa maisha ya vijana katika mradi wa kuwawezesha mabinti, wazee na wanawake vijana kupitia mradi wa Dreams. KIHUMBE ni moja ya asasi zisizo za kiserikali zinazonufaika na mradi wa Dreams, ambapo wamepata fursa ya kutembelewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Uwekezaji, Bi Dorothy Mwaluko ili kujionea miradi mbalimbali inayotekelezwa na Walter Reed.
Washukuru kwamba mmechukua hatua ya kujitambua, ya kusema kamwe sitaishi maisha hayo yaliyopita. Mmeapa kisogo. Sasa mkiapa kisogo, mnaposonga mbele, mjue kabisa mna wenzenu wengine wanaowatazama. Sasa msianguke. La kwanza, sio tu maana mengine hapa huwa tunafurahishana, hawa muwe mnawafurahisha hawa, sio mimi. Tunajua tabia zetu, tunafahamiana. Mbele ya watu wengine utatufurahisha sana, utaongea vizuri sana, lakini kuna mengine yakitokea unagugumia. Hiyo ndo tabia tulionayo akina mama, na kufichia watu siri sana. Huwa hatusemi, yani unagugumia. Siku hizi angalau tunashukuru mko mapolisi kina mama, tunakuja tunashtaki, lakini hayo yanayokuja si yote, ni asilimia kidogo yanayotokea. Lakini ili asilimia hii iwe kubwa, mnawaita nini ambassador? Mabalozi ni nyinyi wa kuongeza huo wigo wa wenzenu ambao bado wanaishi maisha kama hayo mlioyapa kisogo, bado wako kwenye hilo dimbwi. Sasa tushikane mikono, sisi hatuwezeshwi bwana. Hii lugha ya kusema tunawezeshwa ife kwenye vichwa vyenu. Uwezo mnao wa kufanya kila mnachofanya. Fursa mliikosa ya kufanya hayo mnayoyafanya. Sasa fursa imepatikana, itumieni kikamilifu. Itumieni kikamilifu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Dr. Leonard Maboko ameipongeza Walter Reed kwa namna inavyofanya kazi.
Ni kweli takwimu za ukimwi zinaonyesha maambukizi mapya yanatokea kwa vijana wote kwa ujumla, wa kiume na wa kike, walio na miaka 15 hadi 20, kwa sababu hako tu kakipindi ka miaka kama 9 10, miaka 15 hadi 24, wanachangia asilimia 40 ya maambukizi mapya yanayopatikana hapa nchini. Tunakadiria kwa siku yanatokea maambukizi mapya ya watu 200. Sasa asilimia 40 unazungumzia watu 80. Inakaribia nusu kwa maneno mengine. Ukichukua watu wote walioambukizwa upya, walioambukizwa kwa upya virusi vya ukimwi, watu 200 kwa siku, 80 nina uhakika wa kupata ni vijana wa umri wa miaka 15 hadi 24. Sasa tuko huku Mbeya tunasema mbombo ngafu. Kazi inakuwa kubwa zaidi kwa hawa adolescent girls and young women, ambayo wenyewe ukilichukua ile kundi la vijana, asilimia 80 yake ya hao hao vijana walioambukizwa watakuwa ni vijana wa kike. Kwa hiyo kama 80 ni vijana wa kike na wa kiume, asilimia 80 inakuwa karibu 64 nafikiri. Kwa hiyo katika kila 80 vijana, 64 ni watoto wa kike miaka 15 hadi 24. Sasa haya yote yanafanyika ili kuwanusuru. Naamini hayo mliyosema, mmetuambia vizuri, mnafundishwa namna ya kujikinga, namna ya kufanya hiki, namna ya kufanya hivi, pamoja na ujasiriamali. Ni kuwanusuru ili kwamba msiingie kwenye hii idadi. Tunaamini kwamba tukiweka mkazo huko nako tutapunguza maambukizo mapya katika nchi yetu ya Tanzania.
Lakini sasa tuna mabinti zaidi ya 30,000 ambao wamefikiwa katika mpango mzima. Kati ya vitu ambavyo tunavitoa ni elimu ya kujitambua. Lakini kitu kingine kwamba msichana anaweza akawa amejitambua, lakini kama hatajengewa uwezo wa kujitegemea mwenyewe kiuchumi na kujipatia kipato, anaweza karudi pia katika mazingira ambayo alikuwepo hapo awali. Kwa hiyo kama mradi tuna pia toa elimu ya ujasiriamali, lakini pia tunawawezesha kuweza kuanza kujitegemea. Kwa mfano katika kikundi hiki unachokiona kuna baadhi ya wale wanaoshona Kama taasisi tuliweza kuwanunulia pia cherehani. Kama unavyoona watoto wa kike wamejieleza pale, hata ile mashine ya kusaga miwa pia na yenyewe kama mradi iliweza kutoa kwa ajili ya wenyewe katika vikundi vyao kuanza kujitengenezea kipato na kuongeza kipato chao ili wasiwe tegemezi. Kwa hiyo elimu tu pekee haitoshi, lakini tunasema kwamba ukimjengea uwezo wa yeye mwenyewe kuanza kujitegemea kifedha na kuweza kulea wale watoto ambao wamekwisha kuwazaa, kuwapata, inamwezesha yeye kutokurudi katika mazingira hatarishi ya kuweza kutegemea kipato kwa kujiuza au kufanya mapenzi nje na maadili ambayo ya Kitanzania.
Awali, katibu mkuu kabla ya kuongea na vijana hao amepata fursa ya kutembelea shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana zikiwemo za ufundi na ujasiriamali wanaopewa mafunzo na KIHUMBE kupitia mradi wa Dreams.
Yaani mimi kama mimi nimeajiri, sasa na mimi ni bosi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi nachukua tu mahesabu umeingiza kiasi gani, lakini pia nafundisha mabinti wengine. Mabinti wanakuja pale kwa ajili ya kujifunza fani mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hata nyinyi, tunashengeneza suti, magauni ya kina mama. Kwa hiyo tunahitaji sana, karibuni. Yani ni bonge la fashionista. Kwa hiyo mwenyewe najidesignia vitu mbalimbali licha pia kutengeneza juisi.
Msichana ambaye nilizaa katika umri mdogo, ni msichana ambaye nimefanyia ukatili wa kijinsia, nilibakwa na kuweza kupewa ujauzito na kukataliwa. Mimi kama msichana wa mradi wa Dreams pamoja na wanakundi wenzangu tumepata fursa mbalimbali, tumepata full package ya mradi wa Dreams, mojawapo ikiwa ni tumejifunza masuala ya ujasiriamali. Sisi kama kikundi cha Dreams Daughters ambao tulichagua kutengeneza clips. Tukaamua tutengeneze clips, lakini kwa mwanzo tulikuwa tunatengeneza clips katika mazingira magumu na mazingira ambayo si salama. Tulikuwa tunamenya viazi vyetu kwa kutumia kisu na tunakaanga kwa jiko tu la kawaida la mkaa. Hivyo ilikuwa inatugharimu sana. Ikawa unaweza kwa mtaji wa shilingi 20,000 unakuja kuuza clips unapata labda faida shilingi 3,000. Ikawa tunufaishi. Tunashukuru mradi wa Dreams kwa kutambua hili na kwa kuona changamoto ambayo tunapitia katika biashara yetu. Mradi wa Dreams ukatuwezesha kupata hii mashine. Tunashukuru sana mradi wa Dreams. Ikatuwezesha kupata mashine ambayo mashine hii inatusaidia sisi kumenya viazi na menya yenyewe kiazi. Hapa tunatumbukiza viazi vyetu, inamenya, ikishamenya pia hapa inatusaidia kukata na kutoa clips zetu. Na hii pia tunashukuru Mungu, mradi wa Dreams pia ikaona kwamba hawezi tena kupikia kwenye jiko la kawaida. Tukapatiwa hii mashine kwa ajili ya kukaangia viazi. Na tukishamaliza hapa clips zetu ndo hizi kama mnavyoziona. Mimi kama msichana kupitia mradi huu wa Dreams nimepata mafanikio mengi sana. Kupitia hii mashine nimeweza kunufaika pia na biashara yangu binafsi, nimeweza kufungua saluni kupitia hii mashine ya clips. Nimejichanga changa, nimeweza kufungua saluni yangu. Karibuni sana jamani, mjipodoe.
Kidogo kidogo tulianza na shilingi 600 mpaka sasa tunachangishana kwa wiki shilingi 1000 kama mabinti. Tulianza na mtaji wa batiki shilingi 42,000 ambalo jola moja ni shilingi 30,000. Ndani ya malighafi kuna shilingi 12,000 inayotumika. Mpaka sasa tunatengeneza batiki zaidi ya jola 10 ambayo ni sawasawa na mtaji wake ni 420,000. Kwa hiyo tunaona jinsi gani mabinti ambavyo tunazidi kukuza kipato na pia tunavyozidi kujiinua kiuchumi.
Karibuni. Kwa majina tunaitwa Shukuru Amos Mwakamara, ni mwanakikundi wa kikundi cha Poultry. Sisi ni wafugaji wa kuku, pia ni wajasiriamali wadogo wadogo. Mbele yenu kama mnavyoona, haya ni mayai yanayozalishwa na kuku tunaowafuga. Kama mabinti tulianza kufuga kuku tukiwa tumeorganize kwenye kikundi baada ya kupewa elimu ya ujasiriamali. Tumejifunza ufugaji wa kuku, lakini mpaka sasa tuna kuku 30 na kuku hao wameanza wanataga, na tuna uwezo wa kwenda kuomba mkopo. Tumeenda kuomba mkopo kwenye kampuni ya Tulia na sasa tunasubiri kupewa mkopo ili tuendeleze. Lengo letu kubwa, tunataka tuwe mabinti tunaojiwezesha, maana mwanzo tulikuwa tofauti na sasa tulivyo.
Kwa mtu mwingine ambaye anakuwa hana voltage, hana hii mashine ya voltage kwa kupimia gari yake, kama atakuwa labda amepata hili tatizo, ikiwezekana hata njiani.
Winnie Joeli, natokea kata ya Igawilo na umri wa miaka 24. Mimi ni binti niliyezaa nikiwa na umri mdogo, nilizaa nikiwa na miaka 17. Na hawa ni mabinti wenzetu ambao tupo nao kwenye kikundi. Sisi kwenye kikundi chetu kabla tujaingia kwenye mradi wa Dreams, tulikuwa tunapitia changamoto nyingi huko nyuma. Lakini baada ya kuingia kwenye mradi wa Dreams, tumeweza kunufaika na vitu vingi. Tumepewa elimu mbalimbali, Elimu tulizopewa zimeweza kutubadilisha sisi kitabia, maana tumepata elimu ya kujikinga dhidi ya tumepewa elimu ya kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi, tumepewa elimu ya upimaji na wote hapa tumepima, tunajua afya zetu. Tumepewa elimu ya uzazi wa mpango, tumepewa elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya malezi na makuzi, pia tumepewa elimu ya ujasiriamali.
Mradi wa Dreams umenusuru vijana wengi wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 ambao ndio wahanga wakubwa maambukizi mapya ya ukimwi. Kutoka hapa KIHUMBE, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamango wa MbeyaYetuOnlineTV.